Zote.
Hiyo haijalishi.
Zote.
Sisi tumedhamini timu hiyo.
Moja.
Sisi hata wewe.
Mwache. Moja.
Sisi tumedhamini timu hiyo.
Moja. Moja. Moja.
Hapa nataka niambie.
Moja.
Haya amedhamini timu tano.
Safi.
Sisi tumedhamini timu hiyo moja.
Safi safi. Mwacheni, mwacheni. Safi.
Lakini hiyo timu moja tuliyodhamini, haya kazi wanayo. Yaani timu hiyo moja tu. Tumedhamini kitaalamu.
Gani?
Anataka kitaalamu.
Kitaalamu. Sawa.
Anataka kitaalamu. Kitaalamu anataka. Sasa hivi tumebadilisha mfumo. Tunatumia transformation and electrical football formula.
Hata kudanganya umma.
Hiyo formula inaitwa electrical pass. Tunatumia kwa saa moja, yani per hour tunatumia kilomita 18.5 electrical performance and electrical formula. Kitaalamu hiyo. Wewe sikiliza, sisi hapa tumedhamini timu moja tu, nyinyi mmedhamini timu tano.
Sawa. Sawa.
Moja tu basi.
Sawa.
Na hatukutajieni timu gani?
Sawa.
Unaweza ukaitaja hiyo timu Mandala?
Hatutaji.
Tulia. Nataka tumwambie, ngoja nataka.
Siri, hatutaji. Wewe utaona tu kibendera tu kinapeperuka hivi basi.
Ungeitaja lakini.
Sasa unasikia, ngoja.
Basi.
Iko hivi.
Mtani.
Ni kweli anavyosema yeye.
Mtani, nina swali lako hapa.
Yeye si amedhamini timu moja. Tunataka tumwambie kitu kimoja Mandala. Hizo timu zote ambazo unaona wewe sisi tumezidhamini. Hakika kila ambaye tutakayekutana naye tunampiga. Swali ni moja kutoka kwangu mimi kwenda kwa Mandala. Mandala mara ya 4 na kupiga. Wewe nionyeshe GSM kwenye jezi yako umemficha wapi?
Mimi naitaka hiyo baya ubwela.
Kwa sababu ni mara ya 4 na kupiga. Hebu nionyeshe.
Imemfikia nani? Mimi gusatia
Kwa sababu kama watu, ngoja, kama watu wengine nimewanunua, nataka unionyeshe wewe kwa sababu wewe ni mara 4 na kupiga. Nionyeshe wewe GSM yuko wapi kwenye jezi yako.
Mimi hujanidhamini na una hela kuidhamini Simba.
Unakujua
Ila mimi na wewe tunapokezana kuimba, kupokezana. Wewe umenifunga mara 4 mfululizo na wewe ndani ya misimu miaka 8 hujawahi kumfunga Simba. Ndani ya miaka 8 nikukumbushe, kuanzia mwaka 2000 mpaka 2009 hajawahi kumfunga Simba. Kwa hiyo tunapokezana, alinifunga mara 4.
Simekupiga mara 4. Mara 4.
Na huyu ana historia nyingine mpya. Huyu historia mpya anayo huyu. Historia mpya ndio timu pekee ndani ya mwezi mmoja imefungwa mechi 5 katika ligi yetu. Mwezi huo mechi 4 imefungwa huyu hapa. Haijawahi kutokea kwenye nchi yetu. Wewe uabishe.
Ya kweli hayo?
Wewe nikwambie kitu kimoja.
Mwezi mmoja mechi 4 umefungwa.
Nisikilize basi, nisikilize basi. Mechi 4 nimefungwa nane. Wewe umenifunga?
Sio mimi, ila umefungwa.
Unajua shida ni moja. Hawa ngoja nikwambie.
Hadi nikufunga mimi.
Unajua raha ya kwenda kileleni, nenda ukiwa umepambana wewe kama wewe. Hawa wanasadadia kwenda kileleni, unatakiwa umshukuru Tabora, umshukuru na nani? Na Azam. Umeelewa? Na kitu kimoja, Azam pamoja na hao hapa, hao wameshirikiana. Sisi tunajua walichokifanya sisi kupoteza mechi pale Chamazi. Hiyo ulitumika ubaya ubwela. Yaani bila kufanya collaboration kati ya baina ya watu fulani, huyu bwana na shangazi yake kutoka Chamazi, sisi tusingepoteza mpaka leo, tungekuwa tuko juu na tungemaliza mwaka vizuri. Ndio maana unaona sisi tumechechemea, kwa sababu ile ilikuwa ni mipango ya kushirikiana na watu watatu. Kama sio kushirikiana hawa, ndio maana nakwambia kitaalamu, angalia ile sayansi iliyotumika pale. Walitumia ubaya ubwela kumwaga pale mlangoni. Pap.
Wamshukuru Gamondi hapo.
Umeelewa? Ile iliyotumika pale Chamazi ilitumika ile ubaya ubwela wakamwaga, kwa sababu hawa mabwana wanatumiaga ubaya ubwela fulani hivi pale kwa Mkapa.
Shukuru Gamondi.
Lakini sisi kutokana na sadaka tunazotoa kwa watoto yatima, Mwenyezi Mungu anatupa maono ya kuona mbele. Tunapokuwa tumelala tukiamka tunaona kwamba bwana kesho pale uwanjani kwa Mkapa msipite kwenye ule mlango. Pale wameshatia ubaya ubwela, sisi hatupiti, tunazunguka upande wa nyuma, tunaingia tunashinda. Lakini pale Chamazi siku bahati mbaya hatukwenda kufanya sadaka kwa watoto yatima. Tumeingia tu, lakini bahati nzuri mchana tunaonyeshwa na mwamba mmoja, bwana pale msipite, wameshatia ubaya ubwela. Bahati mbaya pale Chamazi kuna milango miwili. Tunapita pale tukaangukia kwenye shimo. Kama sio mipango ya watu watatu, sisi wasingeweza kutufunga hao.
Na hiyo ilikuwa ni sababu ya Dube kutokufunga.
Dube ndio. Wewe uone mpaka akaenda kuombewa, akaenda kutolewa vitu. Hey, Dube alikuwa hana uwezo wa kujiposition, kufunga kwa namna yoyote. Umeelewa? Mpira una science, lazima mkubali. Science ipo. Ndio maana unaweza ukaona kwa namna yoyote mtu anafanya kila anachokiweza ili kumstopisha mtu. Lakini ninachowaambia Watanzania, Yanga iliyokuwa imefungwa, sasa hivi Yanga iko safi. Yoyote na aje. Na hata unawaona wanapiga kelele pointi moja. Kwanza unasema kwamba Yanga ana pointi 1, wewe una pointi 6. Sawa, michuano ni ipi? Wewe uko kombe la Lusa, mimi niko klabu bingwa. Mimi ndo nawakilisha wana Afrika Mashariki na Kati. Yanga ndo timu pekee ambayo imebaki kwenye michuano ya kafu ya klabu bingwa. Ndio timu pekee ambayo imebaki. We nani? We haupo Mandala. We uko shirikisho huku. Kwa wewe kacheza unakochezaga kwa watoto wenzio. Huku kwa klabu bingwa wewe hapakuhusu. Tunacheza watu ambao ni mababa wa mpira katika bara la Afrika. Sio wewe. Wewe mtoto mdogo kakosha vyombo. Kaka yako kaenda kutafuta pesa huko. Kaa huko tupishe sisi tukakutafutie.
Na tunakwenda kupambana. Tunakwenda kucheza na Mazembe. Hesabu zetu ziko hivi. Tunacheza na TP Mazembe, tunapata pointi 3, tunakuwa na 4. Tunakwenda kucheza na Ibenge. Umeelewa? Tunakwenda kucheza na Ibenge. Wakati huo Ibenge kashacheza na Mwarabu, kashinda na pointi 12, kashavuka huyo. Wakati tunakwenda kucheza naye sisi, tayari yule ameshavuka. Yule ni ahlan wa sahlan, ndugu yetu, marhaba bikum, tunakwenda kukutana naye. Wakati huo tumeshakuwa imara. Tunampiga, tunachukua pointi 3. Kwenye zile 4 tuna 7. Tunakuja kumalizana na Waarabu weusi. Tunakuja kumalizana na wale MC Alger. Wale wakija hapa, wale ile kamati iliyowasambaratisha USM Alger, ni watu gani wale? CR Belouizdad. Kilichowasambaratisha CR Belouizdad kuwapiga chuma 4 bila, tukaenda moja kwa moja, ndio kitakachokwenda kufanyika. Gusa achia twende kwao. Tumeshakuwa na pointi ngapi? 10. 10 tumetoboa. Sasa yatakwenda kufanyika mageuzi. Ile pointi moja kuleta maajabu katika bara la Afrika. Pointi moja imekwenda robo. Wewe uogopi?
Vipi lakini ligi ya mabingwa mnakwenda kucheza fainali?
Ligi ya mabingwa tunakwenda robo kwanza. Unafikaje fainali kabla ya robo? Tunaanzia robo. Nimekupa hesabu bwana, ulikuwa wapi? Hesabu za kwenda robo nimekupa. Pointi moja. Yaani pointi moja inavyokwenda kuzaa pointi zingine ngapi? 9. Nimekupa hesabu zake. Hukunisikiliza? Sasa hizo ndio hesabu zinazotupeleka robo. Sasa kule robo yoyote aje, kwa sababu timu imeshakala hivyo. Yoyote aje. Asante sana.